Kukua katika hali ya kiroho. Mkumbuke mafunzo yetu inasema seeking revival. Hiyo ndio key, seeking revival. Na kwa hivyo tunaambiwa God's solution to our struggle. Of course tuna mambo mengi yanayotokea katika maisha. Tunaona zaidi na mambo ya kiroho, kuna mambo mengine yanatokea, misfortune si zinatokea kwa maisha yetu, lakini Mungu anasema God's solution, He has solutions kwa mambo ya kiroho yetu na hata katika mambo yanayotokea katika maisha yetu. Mungu ana sisi. He is not a visitor. Anatembea na sisi siku kwa siku. Kwa hivyo hiyo tujue. Basi tunasoma katika neno la Mungu inasema hivi: If anyone desire, Luke 9:23 and 24. If anyone desire to come after me, let him deny himself. Yule anayetaka kuja kwangu lazima afanye nini? Asurrender. Denial ni kusema ni kujikataa, kitu kama hiyo. Deny himself. Let him deny himself and take up his cross and daily and follow me. For whoever desires to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will save it. Hebu nikuulize swali. Ni gani, ni nani shida mwingine? Ukinitukana na mimi nikutukana, nani ameshinda mwingine? Hakuna. Ukinitukana na watu wanichekelee na nikose kukutukana, kesho tukikutana, nani anajisikia kujificha? Ni mimi ama ni yeye? Ehe, sasa nani ameshinda mwingine? Ni mimi. Unasikia tunaambiwa deny yourself. Yule ambaye atakayependa maisha yake atayapoteza. Ni kusema nini? Inatuambia katika this denial ni kusema lazima tukubali kukaa kana kwamba tumeshindwa, kusurrender. Lakini mwishowe inageuka inakuwa sio kushindwa, tulishinda, tulishindwa. Ni sisi tumefanya nini? Tumeshinda. Na nikakutolea mfano, tukikutana uniite majina yote mbaya nini nini, uniite. Baadaye ukikutana na wewe utaona tofauti. Hebu nikueleze, 1994 pale nilikuwa pastor. Nilikuwa pastor na huko sehemu huko nilikuwa sehemu za Meru na huko ndani. Nikiwa pastor nikaanzisha Bible study ya saa 2 za usiku, na ilikuwa inakuja watu wa plot saa 4, na ilikuwa Tuesday na Thursday. Hiyo ndio ilikuwa Tuesday na Thursday saa 2 watu wanakuja, sio washiriki, kwa maana nilikuwa nakaa kwa plot. Kwa hiyo wakanipenda, na ninajua ni plot za huko ushago huko na nini, hakuna TV, hakuna nini, watu hupenda kuja pahali wataongea. Unajua hivyo setting ya area hizo. So walikuwa wanakuja Tuesday na Thursday kusoma. Nikashikwa na ugonjwa ambaye mpaka leo I cannot explain ugonjwa ulikuwa nini. Hiyo ugonjwa ulionishika ulinisukuma sana, ambaye nikiongea singeweza kuongea. Kuongea nasikia kama ulimi naanguka nini, mgonjwa. Lakini kukula, hey, nakula. Lakini kuongea strain. Nikapelekwa Chogoria mpaka Kenyatta, napigwa x-ray ya mdomo. Wanashindwa ni nini? Ugonjwa hii. Hii ugonjwa haitaki kuongea, lakini kukula hata ulivyo baridi hata ninasikia kama nasikia, lakini kuongea nasikia. Okay, kuna daktari wa ENT alikuja akasema kutoka Netherlands, walikuwa wamekuja nikapelekwa hapo, akasema something to do with nerve ama nini, vitu kama hizo. Okay, nikiwa mgonjwa hivyo nikashindwa, hata washiriki wanakuja wananiona tu kuongea sina shida, lakini ninaumwa ni kuongea. Sasa ikafika Tuesday siku, na nilikuwa nimetoka hospitali Tuesday, watu wakakuja pale kwa ile mafunzo ya Bible study. Nikamwambia mama, akamwambia pastor asikii vizuri, akasema aje tu, aje tu. Nikaingia, wako hapo ni watu wa kanisa la Methodist nini Meru, wale watu wengi ni Methodist Church, kwa sababu when missionaries walikuwa wanakuja waligawa na district officer.
Waligawa. Wakati ACK ilikuja, ilitumwa Kikuyuni, ikaambiwa enda start a mission school. Alafu wakati Methodist ilikuja, ikaambiwa Kikuyuni wako, enda Meru. AIC enda Ukambani. That is what was being done by DOs wakati huo. SDA ikateremshwa Nyanjwa, ikaambiwa nenda huko. Catholic ilikuwa na wengi, ikaingia kila pahali. Dini zikagawa hivyo. Kwa hiyo Meru, Methodist, kila mtu ni Methodist. Hawajui kanisa zingine sana, ni Methodist ndio iko juu. Sasa ndio nilikuwa nafanyia Bible study. So Tuesday waliponiambia niongee, nikamwambia sisikii vizuri. Wakaniambia pastor tu sema kitu. Nikaamua kuwafunza the simple lesson. Ni Sabbath. Sabbath. Nikauliza, when is the Sabbath? Sabato ni lini? Ilianza lini? Na ninaumwa nikaeleza. Nikaeleza, nikaeleza. Nilipomaliza nikakaa chini. Mzee akasimama. Aliyekuwa chairman wa hiyo mkutano, tulikuwa tumechaguana. Akasema, leo pastor umetufunza mwaka mzima, lakini leo umetufunza upuzi. Upuzi. Na mimi ni mgonjwa na ananiambia nimefunza upuzi. Nikanyamaza. Mwingine akachangia, wakaongea vibaya kwa ajili ya kufunza Sabato. Hapo walipoongea vibaya. Sikia nikwambie, nilisimama. Kwa maana ni nje ya pale nimekodesha nyumba, nikachukua glasi. Nikachukua glasi. Mungu patia mtu mawazo. Nikachukua glasi. Nikakuja nikawaambia, mzee, hebu ni demonstrate kitu. Nikawaambia hivi. Kwa maana mzee huyu aliposema ni kazi ya upuzi, akasema kama lazima nitii Sabato niende mbinguni. Hiyo mbinguni ikae. Walikuwa wamewaka. Haya, nikainua glasi. Nikaweka glasi maji. Nikawauliza, unajua Indian Ocean? Wakasema tunajua. Ndio, nikauliza, nikichukua glasi hii niweke maji, niende nimwage Indian Ocean, nitaenda nikisema ime overflow. Akaniambia hapana, hata hiyo maji hata haiwezi jua kama kuna kitu imewekwa hapo. Nikauliza, nikichukua hii glasi nimechota maji Indian Ocean, glasi moja, ninaenda nikisema imedry. Hapana, haiwezi kujua hata kama umetoa glasi moja ya maji. Nikawaambia, wewe kwenda mbinguni ni kama glasi ya maji, ukiweka huko hata hatutajua, na kama hutaingia hatutajua. Ni hivi wewe. Lakini wacha nikwambie, next day morning nikifungua mlango, nilikuwa nimesimama kwa mlango hivyo, mtu alikuwa anafungua mlango kutoka, akiniona anarudi jana. Wanaumia, ni wao wanaumia. Mimi nimewashinda. Kuniambia ni upuzi, ni mimi nimewashinda. Ndio tunaambiwa atakaye taka kuokoa nafsi yake atafanya nini? Ataipoteza. Lakini yule ambaye atakaa kama ameipoteza ataipata. Na by the way, wacha nikwambie, from that Bible study, msichana mmoja ambaye alikuwa mkali sana aliamini, na leo ameolewa na pastor wa SDA. Sitamsema. Na alikuwa mkali, ananiambia hii sababu hii upuzi. Saizi yeye ndiye mke wa pastor. Nilipohamishwa transfer hivi, pastor yule alikuja kwa yule msichana aliingia kanisa akaoa. Huyo msichana hata harusi alisema mimi ni msimamia, ni mimi best man wao, ambaye alisema mimi ni mpuzi. When do we win? Wakati unapoonekana kana kwamba tumeshinda. Na ndio Biblia inasema hivi, kubeba msalaba. Na tunaambiwa kuna vitu viwili Ellen G. White anasema one, receiving of the Holy Spirit is very important. Ndio tuliambiwa tusitukane Roho, kwa maana Roho ndiye anaweza kukuguide kitu cha kufanya cha kuleta ushindi. Pahali pa kunyenyekea anakueleza na anakuambia usifanye. Na ndio jana nikakwambia Roho akiwa ndani yako unaishi kama mko watu wawili. Mtu anakutukana, unasikia kumjibu, unasikia moyoni apatana na yeye, unatii hiyo ya Roho. Mtu akikufanya kitu nataka kujibu, baada ya kujibu achana na yeye. Ni nini? Ni Roho. Na jambo lingine la pili, receiving surrender. Mambo mawili.
Katika Christian life. Na ndio tumeambiwa God's solution to our struggle. Number one ni Roho Mtakatifu. Na number two is my surrender. Mimi niweza kusurrender. Na ndio huwa tunaimba "All to Jesus I surrender." Si tunasema hivi? Surrendering. Surrendering ni kusema sina uwezo mwingine, I surrender. Ni wewe nimejipeana kwako, I surrender. Ndio hiyo surrender. Na ndipo Yesu akasema, Jesus offered a solution for carnal Christians who want to become spiritual Christian. He says, "Remain joined to me." Hiyo ni John 15:4. "Remain joined to me, just as also I remain joined to you." King James huwa inasema vizuri, "Abide in me." Yeyote ambaye atakaa amemwegemea Yesu Kristo na ajiwachilie, ushindi uko. Na maisha yake huyu Mungu anayabadilisha. Ndio. Na ndio nakwambia miracles happen. By the way, wanasikia njooni muone miracle. The greatest miracle ni nini? Watu wanatafuta miracle wakati wanasikia twende Uhuru Park na miracle, vipofu wanaona, wanafanya nini? Mimi wanasema the greatest miracle ni moja. Ni wakati mwizi pickpocketer ambaye ana pickpocket kwa mfuko wako na vidole viwili na hujui, akipata Injili anaingia hapa, anakuta kibeti kimeanguka, anauliza nani ametupa pesa? Hiyo sio miracle? Miracle kubwa. Alikuwa naiba, sasa hivi ameziona zimeanguka. Kwa kanisa huwa nasikia kuna mtu ametupa kibeti. That's a miracle. Yaani moyo wa mwanadamu umebadilishwa ukafika kiwango hicho, inasema umetupa kitu. That's a miracle. Na ndio tunaambiwa if you abide in me as I abide with the Father, tutapata solution ya our struggles katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. So the point kubwa hapa ni kusema when I abide in Christ, ninapoungana na yeye na niishi naye kama vile aliishi yeye na Baba, ni kusema any struggle katika maisha haya I have an answer, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye ataweza kunipitisha katika hizo struggle na ni yeye mwenyewe ataweza kunishindania. Na amesema mambo mawili: kupokea Roho Mtakatifu ndipo aweze kuongoza, na jambo la pili, total surrender. Hallelujah. Paul writes about the inward man. Ndivyo nimekuambia inward man. Wakati Roho wa Mungu ameingia, mwizi anatangaza nani ametupa pesa. Ni inward man. Being renewed day by day, and he prayed that God's people would be strengthened with might through his Spirit in the inner man. Wakorintho inasema, the Lord is more willing to give the Holy Spirit to those who serve him. Willing. Yoyote ambaye anayemtumikia Mungu, God is willing. Anataka kupeana Roho Mtakatifu. Ndio inward man ndani yetu aweze kupindua. Our inward person needs daily care. Ndio maana tumeambiwa Roho Mtakatifu ndiye ataweza kutufanya tuweze kuwa na mabadiliko hiyo, tuweze kupata kipawa. Na anasema yeye Mungu atatupatia kipawa ama zawadi nzuri kushinda ile mzazi anapatia mtoto wake. Anasema hivyo, ambaye ni Roho Mtakatifu. To deny self means giving Jesus control over your life each day. The Apostle Paul explains it like this: I die daily. Wakorintho wa kwanza 15:31. I die daily. Hiyo ni nini? To deny self means giving Christ control over my life each day. Kwa hivyo Paulo anasema I die, mimi nakufa kila siku. Ni kusemaje? Nimejiachilia. Ndio, nimejiachilia. Usijipiganie, jiachilie kwa Mungu, na ukijiachilia ushindi utokea. Unajiachilia.
Inaendelea nasema, we receive physical life at birth, but we still eat every day to maintain health. Tunapozaliwa watoto wadogo tunapata afya, tunakuwa na uzima maisha, lakini kila siku tunakula chakula. We receive spiritual life when we are born again, but we still need daily spiritual food or we will die. Mtoto akizaliwa ni mzuri, ni mrembo, ni nini, anacheka, ana furaha, ana kila kitu. Ukimnyima chakula na alikuwa na maisha, atakufa. Naye Mkristo anapozaliwa mara ya pili, when you are baptized na umemkubali Kristo kama mwokozi wako, you are in Christ, umemchukua Yesu born again na umezaliwa leo, lazima tena bado uendelee kukula vyakula vya kiroho ambaye ni neno la Mungu, usije ukafa. Kama vile mtu hufa kimwili akikataa chakula, ndivyo hata huyo mwingine, hata ndivyo hufanyika. Ndio. Na kwa hivyo lazima tuweze kuwa kulisha mtu wetu wa kiroho every day. However, complete may have been our consecration at conversion, it will avail us nothing unless it is renewed daily. Kila siku. Wokovu vile nilikuwa jana na kumwamini Mungu alinisaidia jana, ni leo niko namna gani? Kwa maana leo nikiwachana na Mungu haihesabiwi hiyo nyingine. My direction of life imebadilika. Mungu anaangalia direction of life ambayo nimechukua ndani ya Kristo. Ni kweli nitajikwaa, karibu nianguke, karibu nifanye nini, nimepata vumbi za kiroho, lakini direction sijachange. Na ndio maana tulipozaliwa mara ya pili, ndio huo unasikia tukule Pasaka. Pasaka tunatawaza miguu. Tunatawaza miguu ni kusemaje? Petro akaambiwa haupasi kuoga mwili wote kwa maana umeoga. Unapaswa tu miguu. Ni kusemaje? Katika maisha ya kiroho ambaye anayotembea amepata vumbi za dhambi, vumbi, makosa nini. Kwa hiyo unapaswa kutawazwa miguu, lakini sio mwili wote. Kwa nini? Direction yako umekubali uokovu, umekubali Yesu Kristo, but you need daily to die daily, ambayo tumeambiwa kila siku tuweze kuachilia maisha yetu kwa Yesu Kristo. Na ndio nakwambia how to get started, daily personal worship. Ni ya muhimu sana. Daily personal worship. When you open pages of the Bible, sikia, ndipo uishi katika imani mambo matatu. Usisahau haya. One, you talk to God. Hiyo ndio inaitwa prayer. Two, you listen to God. Hiyo ndio inaitwa Bible reading, Bible study. Three, you talk about God. I will go. Ndio hiyo kueleza watu habari za Mungu. Ukikosa mojawapo ya hiyo kitu, maisha yako ya kiroho inadidimia. You don't have the joy of salvation. Kwa maana wakati nafungua Biblia hivi kusoma, ni Mungu ananizungumzia. Wakati ninapopiga magoti nikiomba, nina communicate kwa Mungu. Wakati ninapoongea juu ya watu mambo ya Mungu, ni kusema Mungu amenifanyia kitu and I want to witness. Mambo matatu ambayo hufanya Mkristo aweze kudumu. Na kwa hivyo leo tunapoenda kuomba, tunataka kuomba Mungu atuanzishie, na kama huo uko naye I strengthen, uwe na quality time. Ndio quality time. Na huwa naambia watu hivi, which is very true, wakati mzuri wa kuomba ni kabla ya kukula chakula. Ukisha kula chakula, mwili uko na joto, unaombanga usingizi umeingia. Ukiwa una watoto, kuwa wewe ni young parent, ukitaka kusaidia watoto wako, kabla chakula kikuje kwa meza, wasomee fungu la Biblia, halafu kaambie kaombe, na hapo kengine kaombe. Ndio waambie omba, Hapo kengine kaombe, na hapo kengine kaombe. Wengine hawajui kuomba, lakini watasema Mungu bariki nani, amen. Hiyo ni maombi. Umenisikia? Alafu sasa chakula ikikuja watakula na waende kulala. Lakini kama ni baada ya chakula, nyumba yako imepungukiwa na maombi. Ndio ninakwambia katika maombi haya tunapoenda kuomba leo, omba ombi letu tuko nalo, give us, Mungu tupatie daily personal worship. Ndio, personal worship, daily personal worship, ambapo when you worship utaweza kuomba na nini, kusoma Biblia, na wale wako naye you talk about God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So maombi yetu tunaomba hivi, Yohana 14 mstari wa 7 hadi 7 leo, 15 mstari wa 4 hadi na 7 inasema, abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruits of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. If you abide in me and my words abide in you, you will ask what you desire and it shall be done to you. Tukiungana na Mungu, ndivyo amesema, na tuungane na huyu Yesu Kristo, to abide with him, naye abide na sisi. Anasema hata kile tutaomba, the desire of our heart, tutapokea kile chote tumeomba. Mungu wetu awabariki. Tunapoenda kuomba, kumbuka tumesema ombi moja, daily meaningful devotion. Kila mtu kama hamuna, endeni mwanzishe kuomba. Unasoma Biblia verse. Lingine tumesema ni nini? Let us surrender. Na la tatu, Mungu atupe Roho wake ambaye atafanya tupate solutions, kama topic ya leo, solutions to our struggle. Ya yetu tumeleta kwako na tunaenda nyumbani tukijua Baba umeajibu. Tunangojea siku ya ushuhuda kwa watoto wako, kwa maana wote wanaokuja kwako unawapokea na umetupokea. Jina lako lipewe sifa, katika jina la Yesu tunaomba.